Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wasahbihi ajilla. Ndugu zangu, tunaendelea na mazoezi. Tumetanua wigo kidogo kutokana na kitabu cha kwanza tumekipita, tuko kitabu cha pili. Kwa hiyo masala na mambo kidogo yanatanuka, japokuwa kwa ufupi, lakini tutatanua kidogo, si sana, kwa sababu mengi yatakuja kwa mbeleni na utaelewa kwenye vitabu vya nahau insha Allahul Karim Almannan. Tayib, darasa yetu ya leo biidhnillah, tukiwa tumo ndani ya sehemu ya 13 darasa la tatu, au sehemu ya somo la tatu, sehemu ya 13 somo la tatu, zoezi namba 6 linasema iqra almithalaini, soma mifano miwili. Iqra almithalaini, soma mifano miwili. Irbit thumma irbit baina kulli jumlatayn, kisha fungamanisha, thumma irbit, kisha fungamanisha, unganisha, funga baina ya kila sentensi mbili. Fima yali, katika namba ifuatayo, mustamilan lakinna, hali ya kuitumia lakinna. Fungamanisha baina ya sentensi mbili, hali ya kuitumia lakinna. Kuna kitu katika malengo tulichukua kinaitwa lakinna, nadhani utakuwa unakikumbuka. Kuna kitu kinaitwa lakinna, na hii lakinna kama tulivyosema nayo min akhawati inna, ni katika wenza wa inna, inafanya kazi kama inna. Maanaha alistidrak, na maana lakinna maana yake ni istidrak, wa huwa raf'u tawahumi. Istidrak maana yake ni kuondosha dhana, wa huwa raf'u tawahumi. Istidrak maana yake ni kuondosha dhana. Maana istidrak ina definition yake raf'u at-tawahumi, kuondosha dhana ili mtu asije akadhania vingine. Fa na neno istidrak au neno lakina ukiingiza kwenye sentence kwa mfano ukasema hadhi sayaratu qadimatun, hili gari ni la zamani. Qad yufahamu minhu, kutafahamika kwenye maneno hayo anna sayarata laysat qawiyatan, kwamba gari hilo haliko imara, si imara, halina nguvu, halina uwezo. Ukisema tu ili gari la zamani sana, mtu moja kwa moja atakuona kwamba hapo unakusudia kwamba hilo gari tayari halina nguvu, halina uwezo. Kwa hiyo fayuqalu liraf'i hadha tawahumi, patasemwa kwa kuondosha hii dhana hii, unasema walakinaha qawiya, unayawahi yale maneno ya kusema kwamba gari ni la zamani, ili mtu asielewe kwamba sio imara. Utasema walakinaha qawiyatun, lakini hilo gari lina nguvu. Kwa hiyo umedafi, umeisukuma na kuiondosha ile dhana ambayo mtu ataileta pale. Kwa hiyo kazi ya lakina ni alistidrak, kazi ya lakina ni alistidrak, kukidiriki kitu au kukiwahi kitu na kuondosha tuhuma ama kuondosha dhana, kuondosha dhana katika yale maneno yako. Tayib, katika kitabu chetu anatuambia kwamba wa'lam, najua anna lakinna, kwamba hiyo lakinna, hakika lakinna min akhawati inna, ni katika wenza wa inna. Mfano anakutaka usome sentensi zifuatazo: at-tullabu kathirun, alfaslu saghirun. Sentensi mbili tofauti. At-tullabu kathirun, wanafunzi ni wengi. Kisha alfaslu saghirun, darasa ni dogo. Sawa sawa, utasemaje? At-tullabu kathirun lakini alfaslu saghirun, wanafunzi ni wengi lakini darasa ni dogo. Kwa sababu ukiacha hayo maneno ukasema at-tullabu kathirun, yanadhanisha kwamba hao wanafunzi ni wengi, yanadhanisha kwamba darasa pia ni nini? Darasa pia ni kubwa. Kwa hiyo tarfa'u wa tarfa'u tawahuma, unaondosha ile dhana pale mtu asije akadhania hivyo. Kwa hiyo wanafunzi ni wengi lakini darasa ni dogo. Hamidun mujtahidun, Hamid mwenye kujitahidi. Ukisema Hamid mwenye kujitahidi, dhana moja kwa moja inakuja kwamba huyu mtu si mvivu kwenye kusoma, si mvivu. Kwa hiyo utayaondosha hiyo dhana hapo, watu wasije kadhania sivyo. Utasema lakinahu, lakinna sadiqahu kaslanu, lakini rafiki yake mvivu. Hamid mujtahidun sadiquhu kaslan. Sentensi hizo mbili, afwan, sentensi hizo mbili. Hamidun mujtahidun, Hamid mwenye kujitahidi, sadiquhu kaslanu, rafiki yake mvivu. Kwa hiyo utasema Hamidun mujtahidun lakinna sadiqahu kaslanu, Hamid ni mwenye kujitahidi lakini rafiki yake ni mvivu. Kwa sababu siku zote mtu, tabia ya mtu inatokana na rafiki yake. Kwa hiyo inawezekana baada ya kumwona huyu Huyu anajitahidi, basi hata rafiki yake atakuwa anajitahidi. Mtu atadhania hivyo. Kwa ili kuondosha hiyo dhana, anasema kwamba huyu rafiki yake bwana, lakini rafiki yake ni mvivu. Kama umeelewa kaka, kama umeelewa ndugu yangu, hebu jaribu kuyafanya mazoezi yafuatayo. Muhammadun tawilun, Hamidun qasirun. Muhammad ni mrefu, Hamid ni mfupi. Utasemaje? Muhammadun tawilun lakina Hamidan qasirun. Aminatu mujtahidatun, ukhtuha kasla. Amina ni mwenye kujitahidi, dada yake ni mvivu. Utasema Aminatu mujtahidatun ukhtuha lakina ukhtaha kasla, lakini dada yake ni mvivu. Hadha darsu tawilun huwa sahlun, hii darasa ni refu ni jepesi. Sayarati qadimatun hiya qawiyatun, gari yangu ni ya zamani, hiya ni nayo ni, lakini hiyo ni imara. Akhi mutazawijun ana azabun, kaka yangu ama ndugu yangu ni mwenye kuoa, mimi bado sijaoa. Bachelor, azabun, bachelor, sijaoa bado. Ibrahimu faqirun ammuhu ghaniyun jidda. Ibrahimu faqirun lakinna ammahu ghaniyun jidda. Usisahau kutia fatha kwenye jina lililokuja baada ya lakinna, kwa sababu lakinna min akhawati inna, kama alivyokuambia. Baituka jamilun huwa saghirun, tasema baituka jamilun jiddan lakinahu saghirun. Iqra almithalaini, soma mifano miwili. Thumma adkhil kaanna, kisha iingize kaanna ala aljumla alatiyati, juu ya sentensi zifuatazo. Ilman bi anna kaanna min akhawati inna, ilman bi anna kaanna min akhawati inna, hali ya kujua kwamba hakika hiyo kaanna ni katika wenza wa inna. Kaanna nayo pia ndugu yangu ielewe vizuri. Kaanna hii ina maana mbili, laha maana yani. Kaanna ina maana mbili. Maana ya kwanza atashbihu, ina maana ya kufananisha kitu. Kama mfano kusema kaanna almasjida madrasatun, hakika sema kana kwamba msikiti ni shule, msikiti unafanana na shule. Kaanna alkitaba mudarrisun, kana kwamba kitabu ni mwalimu, maana kitabu kinafanana na mwalimu. Kaanna almudarrisa abu, kana kwamba mwalimu ni baba, yani mwalimu anafanana na baba. Hii kaanna kazi yake ni atashbih. Lakini maana hiyo ni ya kwanza. Maana ya pili adhannu, maana ya kaanna inafidisha dhana. Nahau, mfano kaannahu mudarrisun jadidun, nadhani yeye ni mwalimu mpya, kana kwamba yeye ni mwalimu mpya. Kaannaka min Pakistan, nadhani wewe ni mtu kutoka Pakistani. Kaannahu maridhun, nadhani yeye ni mgonjwa. Kaannani a'rifuka, nadhani mimi nakujua. Kwa hiyo ina maana ya adhannu. Kwa hiyo kaanna ndugu yangu ina maana mbili, lakini pia uitazame hiyo kaanna kwamba nayo min akhawati inna, inafanya kazi kama inna, inafanya kazi kama inna. Kwa hiyo nakwambia soma mifano miwili kisha ingiza kaanna ala jumla al-ati ya juu zifuatazo, ilman bi anna kaanna min akhawati inna, hali ya kujua kwamba hiyo kaanna ni katika akhawati inna, katika wenza wa inna, katika kuleta i'rabu ya jina linakuja baada yake. Man hadha alfata kaannahu akhuka, nani huyu kijana kana kwamba ni ndugu yako. Kaanna, ile ha iliyokuja pale ndio dhamiri imekaa mahala pa kunasibishwa, pamoja kuwa ni mabniyun ala dhammi fi mahali nasbin. Man hadhi tiflatu kaannaha ukhtuka, nani huyu mtoto mdogo kana kwamba ni dada yako. Huwa zamiluka hiya tabiba. Endelea na mazoezi. Kaannahu zamiluka, kaannaha tabibatun, kaannahum tullabun, kaannaka maridhun, huwa mudarrisun jadidun, kaannahu mudarrisun jadidun, anta anti ukhtu Maryam, kaannaki ukhtu Maryam, na kuendelea. Iqra almithalaini, soma mifano miwili. Iqra almithalaini, soma mifano miwili. Afwan, iqra ma yali, afwan, iqra ma yali, soma yale ambayo yafuatayo. Anasema 11 طالبا، 12 طالبا، 13 طالبا، 14 طالبا، 15 طالبا، 16 طالبا، 17 طالبا، 18 طالبا، 19 طالبا، 20 طالبا. Chukua mazoezi kukariri ulimi mara kwa mara mara kwa mara mpaka uweze kuhesabu idadi ya kuanzia 11 mpaka 20. Na kifungu cha kwanza na cha pili kinakuwa na fatha, na kinachokuja baada ya vifungu hivyo viwili kinakuwa ni mufrad, alafu kinakuwa mansub. Kama tulivyosema idadi kuanzia 11 mpaka 99 kinakuwa mufradun mansub. Kwa hiyo kuwa makini. Na hii ndio ile inaitwa al-adadu at-tartibi, idadi Al-adadu al-murakkab, idadi iliyopandana. Kama mnakumbuka au kama unakumbuka, al-adadu al-murakkabu, idadi iliyopandana ndio hiyo, maa al-ma'dudi al-mudhakkar, pamoja na maadudi ambayo ina sifa ya kiume, chenye kuhesabiwa chenye sifa ya kiume. Na al-adadu al-murakkabu, zingatia kwamba al-adadu al-murakkabu mabniyun ala fathi al-juz'ain, idadi iliyopandanishwa yenye vifungu viwili inajengwa juu ya fatha ya kutia fatha ya vifungu viwili, maada ithna, isipokuwa ile ithna itakuwa ithna ashara, ithnai ashara itakuwa mu'rab, inategemea ilipokaa kwenye irabu. Kwa itakuwa ithna ima kwa alif itakuwa imekaa mahala pa rafi, au ithnai kwa ya itakuwa imekaa mahala pa nasbi au pa jar, ithnai. Kwa hiyo ama 11 ukiruka 12 unaenda 13, 11 na 13 na kuendelea, hizi zinakuwa mabniyun ala fathi aljuzain. Ama ithna hii itakuwa fa yu'rab i'rab almuthanna, itairabiwa ithna ashara au ithnata ashara, itairabiwa irabu ya muthanna, itairabiwa irabu ya muthanna. Kwa mfano, indi 12 riyalan ishtaraitu hadha bi 12 riyalan uridu 12 riyalan. Naona mifano mitatu tofauti. Indi 12 riyalan ishtaraitu hadha bi 12 riyalan, katika hali ya jar. Uridu 12 riyalan, عندي 13 ريالا هذا ب13 ريالا أريد 13 ريالا, huku haibadiliki. Kwa hiyo kuwa makini, huyu maadudi kuwa ni mufradun mansub, mufradun mansub. Alafu kadhalika hamzatu ya ithna inakuwa hamzatu wasli, ile ithna ashara inakuwa ni hamzatu wasli. Na hata katika uandishi usiweke pale kichwa cha aini chini ya alif, usiweke kichwa cha aini chini ya alif ikawa ni hamza ile mahdha, la, inakuwa alif kama alif tu peke yake. Kwa hiyo hamza ya ithna ashara inakuwa bila ya chochote, inaitwa hamzatu wasli. Elewa hilo. Haya, pia anasema iqra ma yali, soma yafuatayo, thumma aktubuhu ma kitabati al-arqam alwaridati fihi bilhurufi. Tunaendelea, andika kwa herufi. Hapa amekupa namba za Kiarabu ama za Kihindi wanaziita, wewe ziandike kwa maneno au tamka kwa maneno. Mfano hapa fil fasli arb, fil fasli 19 taliba, hesabu hapo lakini kwa maneno. Nataka asikize unavyotamka na unavyoandika na namna ulivyojua maadudi mudhakari idadi yake inakujaje. Kwa hiyo hapa anasema fil fasli, mfano fil fasli 19 taliba. Kwa hiyo anakuambia iqra ma yali, soma yafuatayo, thumma aktubu, kisha yaandike, maa kitabati al-arqam alwaridati fihi, pamoja na kuandika namba zilizokuja ndani yake, bil hurufi, kwa herufi. Kwenye hii al-adadu al-murakkab mazoezi yake, al-adadu al-murakkab idadi iliyopandana mazoezi yake. Fil fasli 14 19 taliban, katika darasa kuna wanafunzi 19. Indi 15 kitaban bilughati al-arabiyyati, ninavyo vitabu 15 kwa lugha ya Kiarabu. Wa 12 pale itakuja alifu 12 kitaba bilughati al-faransiya, navyo vitabu 20, vitabu 12 kwa lugha ya Kifaransa. Raa Yusufu alayhi salam fil manami 11 kawkaban. Raa Yusufu alayhi salam fil manami 11 kawkaban, aliona Yusuf katika ndoto nyota 11. 11 kawkaban. Indi 20, utasema 20 riyalan, nazo riale 20. Indi 20 riyalan. Kam funduqan fi hadha ash-shari', kam funduqan fi hadha ash-shari', kuna hoteli ngapi katika huu mtaa? Fihi 13 funduqa, ndani yake kuna hoteli 13. 13, lazima uzingatie hiyo. Fi hadhihi almadinati 14 masjida. Ta inakuwa ni moja tu kwenye kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili cha idadi usitie ta marbuta. Fi almadinati arba'ata alafu ashara masjidan. Katika mjini kuna misikiti 14. Thamanu hadha alkitabi 17 riyalan, thamani ya kitabu ni riale 17. Fi hadha alkitabi 20 darsan, katika kitabu kuna masomo 20. Fi sanati ithnata au ithna, sawa sawa ni ithna kwa sababu almadudu ni almudhakkar. Kwa hiyo fi sanati 12 shahran, katika mwaka mzima kuna miezi 12, kuna miezi 12.
Kisha baada ya hapo akasema naam, hebu tupate faida hayo kwanza tuliyoyapata. Wallahu a'lam.